Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Mafanikio ya mwanaume wanasema kuna mwanamke nyuma yake. Na sasa mtuangalie Beno Kakolanya, mechi ya jana, mechi yake kubwa ilikuwaje kwa upande wake wa pili, kwa maana ya mkewe, alikuwa kwenye nafasi ya aina gani? Shemeji, kwanza watu wangependa kukufahamu majina yako.
Naitwa Hadra Julius.
Hata jana ilikuwa ni mechi ngumu sana kwa Beno, mechi ya Simba dhidi ya Yanga. Ulikuwa unamwambia nini Beno kabla ya mechi hii?
Yaani nilikuwa namwambia tu apunguze pressure, aione mechi ya kawaida kama mechi nyingine.
Wakati mechi inaendelea, mechi uliangalizia wapi?
Nilienda kuangalizia ba.
Na wakati unaangalia ulikuwa kwenye pressure aina gani? Hali yako ilikuwaje yani ya mwili?
Nilikuwa na pressure kiukweli, nilivyoona ile Yanga wamezidiwa, alafu yeye ndio yuko golini, nilikuwa na hali mbaya kusema kweli.
Uliweza kumaliza dakika 90 zote kuangalia mechi?
Nilimaliza dakika zote 90 kuangalia.
Kipi ambacho huwa unamsii Beno katika kuendelea na kazi yake vizuri?
Huwa namwambia ajitume tu na awe na heshima na kazi yake.
Na kuna wakati wowote ambao wewe unakuwa msaada mkubwa anapokuwa katika majeruhi, kwa sababu majeruhi ni kitu cha kawaida kwa mchezaji, msaada wako unakuwa gani upi?
Msaada wangu ushauri na kumuuguza, kwa sababu mimi ndo mkewe. Ndio.
Huyo ni Mrs. Beno Kakolanya Hadra, nafikiri mmempata vizuri. Labda katika kumalizia kwa Beno, kila golikipa na malengo yake Beno katika mpira. Yapi malengo yako?
Mimi malengo yangu sio kufika kumaliza tu mpira hapa Tanzania. Na malengo pia kwenda kucheza nje. Kwa nataka nieneze performance yangu hiyo nzuri. Pia nitafute namba timu ya taifa nicheze. Timu itakapokuja kwangu, itakaponiona na nifuatilia, ikija tutaelewana, naenda kucheza nje.
Kwa defense ya Yanga ilivyo, unafikiri kwa msimu huu kuna kitu gani kinatakiwa kufanyika ili iweze kuwa bora zaidi?
Defense iko bora, sio mbaya. Ni nzuri. Na ndio maana unakuta mara nyingi tunapokosea nakaa tunaongea nao tunaelewana. Sema tu ni mistake ndogo ndogo zinatokea, nadhani hata mwalimu naye kaziona, tutazifanyia marekebisho, yao yote yataisha.
Swala la kufungwa kwa golikipa, ukirejea mchezo dhidi ya Stand United, kipa mwenzako Kindoki aliruhusu magoli mawili kwenye mechi matatu. Hali kama ile baadaye mashabiki wanakasirika, wewe unaikichukuliaje kitendo cha namna ile?
Sio kizuri. Nadhani kwanza Kindoki sio kipa mbaya, ni mzuri. Lakini nadhani ilitokea tu kwa bahati mbaya, lakini kwa sisi mashabiki wetu hawezi kuelewa kitu kama hicho. Na ndio maana naona hata kama mechi iliyofuata mwalimu alimpa ili mradi amrudishe kwenye hali yake ya kawaida. Ile ilitokea ni bahati mbaya, lakini mechi iliyofuata kacheza vizuri na kaperform vizuri.
Mtazamaji wa MCL Digital, haya alikuwa ni mahojiano yetu na goalkeeper Beno Kakolanya, ambaye jana alikuwa msaada mkubwa kwa klabu yake ya Yanga katika kulilinda lango. Ilikuwa ni kazi yake, alitimiza wajibu wake. Na baada ya performance ya jana, maisha yanabidi yaendelee. Haya yalikuwa ni katika kukata kiu yako juu ya kipa Beno Kakolanya. Nafikiri wakati mwingine tutaendelea kukuletea nyota zaidi kupitia kituo chako cha MCL Digital.